Ndio hapa eh?
Ndio.
Yaani hao vijana wa siku hizi wanajifanya wana akili sana. Wanajifanya waelewa. Yaani wanajifanya hawataki kuoa. Wanatia mimba ili tuwasusie. Alafu yaani hapa kagonga mwamba, kagonga mwamba kama meli ya Titanic. Haiwezekani mimi. Anajua mimi wakati napata tabu ya kunengemua kiuno. Mbavu. Ndio hapa mgongee. Anaitwa nani? Mgongee, gonga gonga gonga, mimi na haraka nataka niwahi kwenye bao. Gonga mlango huo, mimi nataka niondoke mimi.
Ah, baba si ugonge mwenyewe.
Nigonge mwenyewe vipi bwana?
Ah.
Nani jina lako?
Baji Msauzi.
Wewe Badi Msauzi. Badi Msauzi. Ndio huyu.
Ndio.
Sasa hivi mzee.
Safi sasa saizi kijana, mzigo wako.
Ni kweli mzee wangu, mzigo ni wangu.
Ah.
Ila sasa mzee wangu, nilikuwa na plani za kuja kwako.
Ulikuwa na plani wakati mimi ndo nimekuplania, nimekuja hapa unaniambia una plani?
Amna mzee wangu. Mimi juzi ndo nimetoka Sauzi.
Mimi napata gharama kusomesha ng'ombe, nipate ng'ombe. Wewe unakuja unachezea ng'ombe wangu.
Naelewa mzee wangu, mimi mwanao kwa kuwa nampenda. Kuna mambo haya matatu ngoja nikutajie. Nadhani itakuwa ni fursa kwako na mwenyewe utafurahia. Au sio mchumba?
Mpaka utoe hela kwangu. Mbavu.
Mtoto wako akinizalia mtoto wa kiume, nitakujengea gorofa.
Wewe unasema kweli?
Cha pili, akizaa mtoto wa kike, nitakununulia magari unayopenda wewe mzee wangu. Na cha tatu, na hiki ndio kitakuwa kizuri, au sio baby wangu? Sasa cha tatu, akinizalia mapacha, nitakufungulia sheli.
Kijana unasema kweli kijana?
Ehe, hapo hapo. Na ikitoka je?
Pumbavu. Kelele. Sitakupa nyingine.